Jehovah Nisi, Jehovah Shammah, na kuabudu Baba. El Shaddai, unayeshika maagano.
Asifiwe. Haleluya. Mtu wa Mungu, leo ni siku nyingine. Hebu sema ni siku nyingine. Tunaenda kuianza ibada yetu, lakini nikumbushe jambo kutoka kwa askofu. Bwana Yesu asifiwe. Mama yetu anasema wakati huu ni wakati wa Kwaresma. Bwana Yesu asifiwe. Na ieleweke kibiblia, wakati wa Kwaresma ni wakati wa kutengeneza mahusiano yetu na Mungu. Namsikia mzee Mwakitalo akiwa rohoni sana akiyaongea maneno haya. Mwalimu wetu wa Sunday School amezungumzia maneno haya. Wakati wa Kwaresma ni wakati wa kwenda kuwa karibu na Mungu kupitia maombi ya toba. Hebu sema maombi ya toba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nimeitwa hapa ili kuanza maombi ya kuifungua ibada. Nataka nikukumbushe ya kwamba ibada ya Jumapili, kila siku tunapokutana tuwe na jambo la kufanya kwa ajili ya Mungu. Tusiingie kanisani kwa mazoea, bali tuingie kanisani tukijua tunapeleka nini mbele za Bwana. Mama yetu anakumbusha, anasema uliambie kanisa la Bwana ya kwamba ni wakati wa Kwaresma, wakati wa kutubu, wakati wa kutengeneza uhusiano wao na Mungu, wakati wa kulisogeza kanisa mbele za uso wa Bwana, wakati wa kutengeneza roho yako na Mungu wako, ili wakati anaenda kufufuka Kristo uwe tayari kusherekea kufa na kufufuka kwa mwana wa Mungu aliye hai. Kama uko mahali hapa, nikuombe useme amina. Bwana Yesu asifiwe. Inua mikono yako miwili juu tukafanye maombi ya kufungua ibada, lakini naamini umenielewa. Asubuhi ya leo niko mahali hapa, nahitaji kukutana na wewe, wewe uliyenialika kuingia mahali hapa. Bwana, una mpango na mimi, wewe waujua moyo wangu. Bwana Yesu, nitembelee tena, niguse tena, niinue tena, kutana na nafsi yangu, kutana na moyo wangu, kutana na mafikiri yangu, kutana na afya yangu, kwa jina la Yesu Kristo. Yesu, niko mahali hapa, nahitaji rehema zako, nahitaji kusamehewa na wewe, nahitaji kuoshwa kwa damu yako. Yesu nitakase, Yesu nisafishe, Yesu nikubali tena. Hebu tamka maneno yako, ongea na Bwana, umwambie Bwana, nahitaji rehema zako asubuhi ya leo, ili ibada yangu ya leo iwe ni ibada takatifu. Ninatuma kikosi cha jeshi la malaika, natuma kikosi cha jeshi la malaika kwenda kupambana kwa niaba yake, kwenda kupigana kwa niaba yake, kwenda kumuinua mahali aliposhindwa, kwenda kusimama kwa niaba yake. Hebu tamka maneno yako kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Baba, katika jina la Yesu Leo.